Wewe unanichukuliaje mwanangu? Eh? Wewe unanichukuliaje mimi?
Kaka, kwa nini unamkunja mwenzio hivyo?
Wewe chula. Kaa mbali na haya mambo. Hii issue haikuhusu. Oya. Wewe unaniona mimi cheichei au vipi? Unachukulia zile bodaboda za mamako au vipi? Yaani mimi nimepambana, nimetengeneza mradi wangu, nategemea kwamba niwape vijana kama nyinyi mniletee hesabu, alafu mwisho siku mnakuja mnanisumbua. Oya wewe. Leo mwanangu mimi nataka nikuonyeshe kwa sababu nishachoka hizi itikeli zako unazoniletea.
Sasa blaza, ndio nini kunifedhesha kiasi hiki? Haya mambo si ya kukaa tu mimi na wewe tukazungumza na yakaisha, eh? Utakiwa uwe mstaarabu na sio unanifedhesha mbele.
Ah? Nakudhalilisha eh? Nakudhalilisha sio? Yaani mimi nawezaje kukudhalilisha kwenye biashara yangu? Yaani mimi leo nahangaika na kutafuta vijiweni sikupati na kupigia simu zangu unakata. Alafu unaniambia niwe mstaarabu kwenye biashara yangu, niwe mstaarabu? Una akili kweli wewe? Wewe. Leo mimi nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nipe pesa yangu niondoke, tofauti na hivyo nikabidhi funguo yangu, mambo asiwe mengi, kwa sababu sitaki nifanye kitu kibaya ambacho kitakuja kuniletea sifa tofauti hapa mtaani. Watu wananiheshimu, naheshimika. Kwa tafadhali naomba usiniharibie CV. Naomba hela yangu. Oya, nipe hela babu.
Mimi pesa sina sasa hizi blaza, lakini baadaye mimi nitakuletea pesa yako.
Oh, unanichukulia toinyo mimi eh? Wasikie mwanangu, mambo yasiwe mengi. Naomba hiyo funguo niondoke. Naomba funguo babu niondoke. Sitaki kunipandisha wadudu bure.
Lakini mimi baadaye ningekuletea pesa yako blaza.
Oe. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Watu wengi wanaopenda kuishi maisha ya namna hiyo, wanaotaka kitonga hivi, mwisho wao unakuwaga mbaya sana. Alafu mimi sio kama wale ambao wanaharibu maisha ya watoto wengine. Toka.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki. Ona mama kampenda mpenzi wa mwanae.
Hii mama.
Mama kitu gani? Ndio nishasema hapa nyumbani kwangu sitaki wanaume wa ajabu ajabu. Nataka wanaume wa maana. Nimeshachoka maisha haya. Nataka mzigo ni utoke kichwani niweke begani. Naona mmenielewa.
Kwa hiyo mama, hata nikipata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, ana pesa, nimkatae?
Ndio mnatakiwa kujitahidi sasa. Mpate hao wanaume wa maana, muwalete hapa.
Yaani nyie nao mnakuwa kama mjamzoea mama. Mada zake kila siku ndio hizi, kwanza mimi zishanichosha. Kila siku kuwasema bodaboda na watu wasiojiweza. Mimi nimeshachoka. Mama kausha damu ah?
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka.
Kumbe wewe mwoga hivyo? Unataka niwaambie kama upo ndani?
We, jaribu uone. Nakupiga makofi ya kila rangi.
Ila mama na wewe uachage. Unakopa sana, kausha damu wewe, asa wewe, vikoba wewe, uache. Utakuja ufe na pressure. Unaona pale ulivyotoka mbio, ungeanguka je?
Na ndio maana nasema mtafute wanaume wenye hela ili wanisaidie huu mzigo naopata nao shida. Unafikiri mimi nakopa napenda? Napenda? Baba yenu yuko huko anakula lana na wanawake zake. Hajali kuhusu familia. Ukimwambia kuhusu familia anang'aka tu hapa. Lakini mimi napambana kukopa huku na huku ili mradi wanangu mle, wengine waende shule. Unaona mimi napenda kukopa. Ukiniona mimi nahangaika na mikopo, napambana kwa ajili yenu. Ila shoga yangu umenisurprise. Wangekuwa wenyewe hao. Hata singekuwa.
Nimekuona ulivyokurupuka pale, kama umesikia mabomu ya Mbagala vile.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka.
Halo.
Sasa nakunyang'anyaje hiyo pikipiki? Sasa swala la hesabu tu ndio kunyang'anya pikipiki au kuna mambo mengine? Sawa. Haya basi tutaonana, tutajua tunafanyaje. Haya poa.
Majanga huku majanga, mtaani majanga.
Mama, huyo unaongea naye masuala ya bodaboda nani?
Koma wewe mtoto mdogo mno. Haya mambo hayakuhusu.
Huyu mama hodari wa kukopa.
Baby, kuna shida gani? Mbona umenipigia simu ya ghafla mpaka naogopa?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe hata sielewi mama. Yaani mpaka dakika hii hapa nimechanganyikiwa kabisa na sijui hata nini nifanye. Na ndio maana nimekupigia simu hapa, mama, uje kidogo nisaidie hii shida.
Ah, shida gani? Mbona unanitisha? Kuna nini?
Yaani mpaka dakika hizi hapa mimi nishanyang'anywa bodaboda na bosi wangu.
Sasa kwa nini kakunyang'anya bodaboda?
Sijampelekea hesabu, lakini nimejitahidi kumuelewesha kwamba anipe muda kidogo, baadaye nitampelekea pesa yake yote anonidai, lakini ameshindwa kabisa kunielewa. Akachukua bodaboda tena kanifedhesha mbele za watu kwa barabarani.
Kwani anakudai bei gani?
Ananidai 70,000, ni pesa ya wiki tu.
Mimi nikajua unadaiwa milioni. Kumbe 70,000 tu kaamua kukudhalilisha bure. Usijali kipenzi changu. Mimi nitakupa hiyo hela, utaenda kumpa na kila kitu kitakuwa sawa. Tabasamu basi.
Tabasamu ni sawa, lakini kanizalilisha sana. Unajua kanifedhesha mbele za watu mama.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Asante sana mama. Lakini hii ni pesa ya bosi tu. Mimi sina hata pesa ya kula. Nikimpelekea bosi nitakula nini?
Umeanza. Ukiona hela basi wewe yani unatibuko hatari. Ah, basi chukua tu hela.
Asante sana mama. Na ndio maana huwa najivunia sana kuwa na wewe, kwa sababu unajua kunihendo katika nyakati zote. Alafu nikuahidi kitu. Nikimpelekea hii hela bosi, siku 3 natenga kwa ajili yako.
Hii. Kwa kunidanganya tata, unali hatari.
Kweli?
Nitafurahi.
Sasa mimi ngoja nimwahi bosi, ila nyumbani kwa
Karibu. Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Naomba niitie niongee naye.
Hivi we mama, kwa nini unakuwa sio mstaarabu? Eh? Yaani umekuja nyumbani kwangu bado unaniita mbwa.
Haya, mama ule beba ustaarabu. Naona una cheo chako. Niitie huyu anayekufuga. Na shida naye nataka kuondoka.
Haya, huyo mfuga mbwa hayupo.
Basi namsubiria hapa mpaka atakaporudi. Siondoki hapa, ninamsubiria huyo anayekufuga.
Hivi mama una nini lakini? Eh? Kwa nini uniache na maisha yangu? Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Jamani, kuna watu wanajishaulisha eti kukutana leo na mume wangu kumfuata hadi nyumbani. Shogangu huyo mumeo. Ha! Unajisaulisha eh? Huyo mume wangu tena nimezaa naye mama eh? Nyumbani ana watoto. Usijisaulishe bibi.
Mwite huyo anayekufuga, mimi ndo nina shida naye hapa, nina haraka.
Hayupo.
Huku majanga, mtaani majanga, kila siku najirudia, Kikoti najirudia.
Nye vipi? Mbona kelele hapo?
Hivi Mzee Kikoti, kwa hiyo umeamua kunidhihirishia kabisa, si ndio? Eh? Hivi kwa nini msikutane huko mabarabarani mpaka umlete hapa nyumbani kwangu?
Sabrina, nilishakwambia huyu mama ni mkorofi. Tena mkorofi sana.
Nisikilize we baba, tengua hiyo kauli yako. Mimi sio mkorofi. Nimefuata hela ya dawa ya mtoto anaumwa nyumbani.
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda nawe
Ni mtoto yupi anayo?
Wa mwisho.
na mambo mengi, unajitutumua kumwonesha huba.
Sasa kwa nini kupiga simu?
He. We mzee vipi? Hebu nipe hela mimi niondoke bana. Kupiga simu ndio nini? Nimekuja mwenyewe, sitaki kutume na kutolea. Nimekuja mwenyewe.
Bitausi, nisikilize. Siku nyingine mimi sitaki kuja hapa niletee fujo kwa mke wangu. Sawa? Haya mambo yalisha kushinda. Na umeyasababisha mwenyewe kwa ukorofi wako. Niache mimi nipumzike na mke wangu. Sitaki ukorofi. Sasa wewe tangulia, mimi nakuja.
Sasa nisikilize. Usiniweke kule mimi kama katuni. Ninakusubiria sasa hivi. Nikitua tu mguu nyumbani na wewe uko nyuma yangu.
Dada, simeambiwa anakuja.
Siongei na mbwa, nishasema naongea na mfuga mbwa.
Mzee Kikoti, kwa hiyo mimi ni mbwa eh?
Unamwita mke wangu mbwa? Unaona mama alivyokuwa na jeuri? Mke wangu mimi mbwa? We mama, tuheshimiane. Muda wako ulishapita. Tafadhali naomba uondoke hapa.
Baba, haukukosea. Ungezaa na mimi mtoto mmoja ningesema kwa bahati mbaya. Kumbuka tuna watoto wangapi? Karibia timu ya mpira. Kwa mimi ndo mwanamke halali na ni sahihi. Huyu ana kizazi au ndo kalia chips?
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda na wewe umpendi. Yani mapenzi yana mambo mengi, unajitutumua kumwonesha huba, kumbe muza magazeti kunyuma na kula, unapambana kumwonesha furaha, yeye huku nyuma.
Ehe. Kitu gani tena? Mimi na wewe tulishamalizana.
Nafahamu bosi, tushamalizana. Lakini mimi nimekaa na kufikiria, nimeona kiukweli nimekukosea sana. Na katika lile lililotokea, mimi nilikuwa naomba unisamehe tu bosi wangu. Tuanze ukurasa mpya.
Ni sawa, hata mimi najua kama umenikosea. Na mimi nimekusamehe na ndio maana nimeweza kukuachia hesabu ya wiki nzima. Sasa shida ni nini tena tunafuatana nyumbani?
Bosi, maisha yangu mimi ni bodaboda. Kwa hiyo siwezi kusurvive pasipo kufanya kazi. Lengo la kuja hapa nirudishie chuma mimi nirudi mtaani.
Hivi unajua ni kitu gani ambacho kilichosababisha mimi mpaka nimechukua pikipiki yangu kutoka kwako?
Ndiyo nafahamu bosi wangu. Kwa sababu ulikuwa unanidai hesabu.
Sasa kama unafahamu hesabu ndio iliyosababisha mimi nichukue chuma yangu, kuna kitu gani kimebadilika mpaka sasa hivi? Kwa sababu bado unayo hesabu yangu mpaka leo hujanipa. Kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukiweke sawa hapa kwa maono yako?
Nimekuja na huo mzigo bosi, na ndio maana niko hapa.
Sasa kama umekuja na mzigo basi ulitakiwa uonyeshe na sio kuzungumza maneno.
Okay. Sikia nikwambie kitu. Unajua hapo mwanzo ulikuwa ni kijana mzuri sana. Ulikuwa unaleta hesabu kwa wakati na hujawahi kuzingua hata siku moja. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unabadilika. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kumpendeza mtu yoyote yule ambaye amewekeza pesa zake ili zimlipe, alafu wewe unakuja unafanya upuuzi. Sasa nakukabidhi funguo tena, lakini sitegemei kama lile jambo ulilofanya mwanzo litakuja kujirudia tena.
Yeah, ni kweli bosi wangu, lakini kwa sasa mimi nimejifunza sana na nikuahidi tu ili swala halitojirudia tena.
Ngoja nikuletee funguo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Madem hawajawahi kumvusha mtu kutoka katika umaskini kwenda kwenye utajiri. Ila takwimu kubwa inaonekana ni wafelishaji. Ni watu ambao wanawabadilisha watu kutoka katika maendeleo kuja kwenye ufukara mkubwa. Sasa wewe endelea kuendekeza madeni. Nataka hesabu.
Umeniletea hiyo hela?
Hivi wewe mama una matatizo gani? Eh? Wewe unaniambia mtoto anaumwa. Nimekuja hapa kwa malengo tumpeleke mtoto hospitali. Sasa shida nini? Mimi kama baba nataka nimuone mtoto anaendeleaje na anaumwa vipi. Ili tuweze kumpeleka hospitalini. Wewe pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe, anaumwa mtoto?
Mbona wewe mzee una mambo ya ajabu? Mimi nikajua umeleta hela tumpeleke mtoto hospitali, lakini matokeo yake umeleta porojo. Unataka tugombane tu hapa?
Bitausi. Sasa hapo ugomvi unakujaje? Ugomvi unakuja baada ya mimi kutaka kumuona mtoto? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa lengo tumpeleke mtoto hospitalini. Sasa wewe unadai pesa. Pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe ama anaumwa mtoto?
Mzee Kikoti, mimi nimechoka na mambo yako ya ajabu. Umeleta hela au umekuja kuleta ukorofi?
Baba.
Tunu mwanangu. Uko sawa?
Niko sawa baba. Shikamoo.
Marahaba. Wewe unaumwa wewe? Mbona zurura?
Baba, mimi naumwa. Mbona mimi siumwi baba?
Kwa hiyo haumwi kabisa?
Baba, mimi siumwi.
We Tunu we. Wewe umwi wewe? Wewe si unaumwa wewe? Wewe unamdanganya babako kama umwi. Haya, mwambie babako kama unaumwa.
Mama, sasa mimi naumwa nini mama? Mbona mimi siumwi?
Alafu wewe njoo tumalizane ndani.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanaye maja.
Mke wangu, ina maana bado umekasirika mpaka sasa hivi eh? Hebu yaache hayo mke wangu.
Tufanye ameshapita.
Mzee Kikoti, mimi unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani mtu aje nyumbani kwangu, atukane nyumbani kwangu, aniambie mimi mbwa nyumbani kwangu, alafu unaniuliza vipi?
Mke wangu, kumbuka nilikwambia yule mwanamke ni mkorofi sana. Ndicho kilichonikimbiza mimi hata kwake.
Kwa hiyo mtu akiwa mkorofi ndo anakuja kunifanyia ukorofi nyumbani kwangu eh? Mzee Kikoti, nilishawahi kukwambia kuwa mimi simtaki mwanamke wako hapa nyumbani kwangu. Kwa nini anakuja eh? Au mimi umenichukulia tambara la deki, unanikanyaga unavyotaka, si ndio?
Mke wangu, mimi naomba unisamehe tu bure. Yule mwanamke hata sielewi kafuata nini hapa. Yaani kaja kama unavyoona ni ghafla tu vu kaingia. Alafu isitoshe namba yangu ya simu anayo, anashindwa kunipigia simu kwamba na shida moja mbili tatu. Eh? Yule alikuwa na jambo lake hapa. Sio bure. Ingekuwa ni pesa tu angepiga hata simu. Maana sisi wanapiga simu namtumia pesa. Hayo mko kufanya ameisha. Naomba unisamehe mimi bure. Tuende na maisha yetu. Sawa mke wangu?
Naomba nikwambie kitu. Kuanzia leo naomba isijirudie hiki kilichotokea.
Sawa mke wangu. Hili bado nilifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Lakini sasa wewe ndio utakao msaada kwangu kunisaidia ili mambo yaende sawa. Yule mwanamke mimi sitaki kumuona hapa kwangu. Nilishamwachia ile nyumba pale, lakini sielewi yeye ananifuata fuata nini.
Sawa. Ehe, vipi huko ulikoenda? Mgonjwa anaendeleaje?
Ah. Mke wangu utacheka ufe. Hakuna cha mgonjwa wala cha nini. Yaani nafika tu pale, bahati nzuri wote nimewakuta pale. Mtoto namuuliza haumwi wala kuna neno msumbua. Sasa kaa ujiulize, yule mama anawaza nini eh? Yule mama asema alikuwa na shida zake tu za fedha, lakini kaona atazipate vipi pesa zangu azingizie watoto wanaumwa eh?
Mzee Kikoti, ndio maana unaambiwa kosea vyote usikosee kuoa. Ila we baba una moyo sana. Watoto watatu na tabia za yule mwanamke. Una kiti chako peke yako.
Bwana, haya Mungu anajua. Unajua tu kama wale mwanzo wanakuwa kama malaika kabisa. Lakini sijapata kuona. Mtu unavumilia mpaka unashindwa mwenyewe. Eh?
Basi pole.
Ah, asante. Lakini najua ataisha. Ni lazima tutafute mbinu yoyote ya kulimaliza ile tatizo kwa yule mama.
Basi sawa. Acha mimi niende nikakuandalia chakula.
Ah, asante.
Mwanangu, nimekuja, nimesikia hapa mnakopesha hela za riba.
Karibu sana mama wangu.
Asante.
Sisi hapa tunatoa mikopo kwa chini kabisa kuanzia 100,000 kuambatanisha na riba. Pia utakapolipa vizuri, basi tunaweza kuongezea kiasi kikubwa zaidi kutoa. Karibu sana.
Asante. Sasa nitaka kujua hiyo 100,000 riba yake ni gani na masharti yake ni nini na unatakiwa kulipa kwa muda gani?
Awali kabisa sisi ofisi zetu za mikopo tuna vigezo vyetu na masharti ambayo inabidi uzingatiwe kabla ya kutoa mkopo. Kuna kitambulisho cha taifa au cha NIDA lazima uwe nacho, pia na wadhamini, na pia itabidi kutembelee katika maeneo yako ya kazi na nyumbani kwako. Yes, na hii karatasi ina maelekezo yote kuhusu vigezo na masharti yetu ya mikopo.
Na kuhusu labda vigezo vya wale watakuja kunidhamini.
Okay, sawa. Kwanza wadhamini wako vile wawili, cha kwanza na passport size zao zisikose, pia na karatasi kutoka serikali za mitaa au kwa mjumbe. Lakini na pia wadhamini wako wote wawe na makazi yao, sio ya kupanga, makazi yao wawe nayo.
Asante sana mwanangu.
Basi karibu.
Asante. Ngoja basi nikalifanyie kazi. Nahisi kesho au kesho kutwa nitakuja.
Basi karibu sana.
Asante.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka. Kuna TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Majanga huku majanga, mtaani majanga, kila siku anajirudia.
Kwema hilo tabasamu.
Jamani, kodi sitabasamu. Nimefurahi kukuona udugu wangu. Ah, yani huwezi amini, huu mguu ulikuwa unakuja kwako, nimemshukuru Mungu ameniletea. Na nilikuwa nafikiria kufika kwa mlokole, najua hili ningechoka zaidi. Ah, udugu mwenzio, mimi na jambo langu nikasema wakumfikishia nani? Angolile. Dada, mimi nilitaka kukopa mkopo. Mkopo huo unataka mdhamini, na mimi nimeangalia, nimechekecha, nikaona wewe ndio ndugu yangu, kwa naomba ukanisaidie kunidhamini nipate hela ndugu yangu.
Hapo hapo kwenye kudhamini. Bibi wewe usije kunikausha tumbo la uzazi likanicheza. Unakumbuka ule mkopo ambao tumekudhamini kwenye kikundi chengine kile? Mimi ndo niliweka dhamana yangu. Cha ajabu kaulete hela kwa wakati, unatucheleweshea, sisi tunabaki pale tunakulipia wewe. Eh? Nazipata wapi mimi hela za kukulipiaga kila wiki? Wakati maisha yenyewe ya kwangu siyaelewi. Hali ngumu sasa hivi. Siwezi tena kukudhamini. Udugu wangu kwa hilo utanisamehe.
Jamani yangu, kwani kipi cha ajabu hapo mdogo wangu? Yaliyotokea mwanzo siwezi kurudia, naomba nisaidie, nisaidie kibonge wangu, nisaidie kuniwekea mzamana, mwenzio nina matatizo. Leo hii nina shida mimi, nakopa kama mjinga, lakini unajua mambo haya yanageuka.
Sawa, yanageuka, lakini sio kwa wewe. Wewe umezidi. Alafu we mama, tangia umeanza kuchukua hiyo mikopo, sijai kuona umefanya jambo lolote la maana. Alafu mbona juzi tu tumetoka kuchukua mkopo, zile hela umezifanyia nini? Mpaka leo hii utake kuchukua mkopo mwingine? Wewe umeachaga tamaa.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, unajua shida haina mmoja. Leo mimi nahangaika hapa kama chizi kuja kutafuta wadhamini wakanidhamini nichukue hela, lakini kumbuka na wewe yatakukuta haya. Haina haja kuniuliza sana kwamba hela nimepeleka wapi. Wewe kwa sababu umekataa kunisaidia, basi mimi nashukuru.
Sio kwa wewe. Naweza nikawadhamini wote katika huu mji, lakini sio wewe. Mama umezidi. Kila kona unadaiwa wewe tu. Utuachege na wenzako tukapumua wewe mama.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka. Huku majanga, mtaani majanga, kila siku anajirudia, Kikoti anajirudia.
Wanangu, nafikiri mnajua kwa kiasi gani mimi ninavyowapenda. Mimi ni baba kwenu, siwezi nikawatelekeza nyie hata siku moja. Mama yenu anawadanganya tu, Kwa baba yenu kawatelekeza, sio nini na nini na nini, maneno kibao. Lakini sio kweli. Mimi kama pesa za matumizi nazitoa kama kawaida kwenu. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Eh? Lakini mama yenu amekuwa na maneno mengi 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 sana. Mimi kutoka hapa ni kwa sababu ya mama yenu. Nisingeweza kuvumilia kwa vituko anavyonifanyia. Sasa basi, mimi niwaombe kitu kimoja. Kutokana na haya maisha mnayoyaishi sasa hivi haya, mimi kwangu naona kama sio maisha sahihi. Sasa basi, nataka nyinyi mkaishi na mimi kwa mama yenu mdogo. Unanielewa? Kwa sababu mkiwa na mimi karibu, nitakuwa nawaangalia kama nilivyokuwa nawaangalia zamani. Eh? Mlikuwa hivi nyinyi? Mimi leo inaniuma ninavyoona wanangu mko hivi. Eh? Kwa hiyo mjipange. Mjiandae, naenda kuongea na mama yenu mdogo, nyinyi mkaishi nyumbani kwangu. Mama yenu mdogo hana shida kabisa. Najua anawapenda, nataka nyinyi vizuri tu. Tumeelewana?
Sawa baba, sisi tumekuelewa. Ikizingatia na situation tunayopitia hapa nyumbani, kiukweli mama hatumuelewi. Maana kuna muda mwingi ana doubt kwetu, anakuwa ni mkali, tunakuwa hatuna amani. Au nyewe wenzangu mnasemaje?
Basi mimi naona kwa hili mjiandae tuondoke. Sawa? Nitakuja wakati wowote kuwachukua. Tumeelewana?
Sawa baba, sisi tumekuelewa.
Ni bora wanangu tukakae pamoja. Hivi mimi roho inaniuma, mimi ni baba, nyinyi ni damu yangu mimi. Msione hivi jamani. Muda mwingine nakaa mimi nahuzunika sana kwa ajili ya watoto wangu. Nafikiri Tunu, mjiandae, sawa?
Ni sawa baba unachokisema, lakini mama anaweza akaturuhusu sisi twende tukaishi kwa mama mdogo?
Jamani, kwa nini nasiruhusu? Kumbukeni nyinyi ni damu yangu mimi. Si unanielewa? Nyinyi ni ukoo wa kina Kikoti, sio kwa mama yenu. Tunu atakubali, kwa nini asikubali? Alafu ataona ndio kwanza tumemtulia mzigo. Mama yenu anavyopenda starehe. Eh? Tunu, sio na wasiwasi kabisa. Sawa mwanangu? Ah, mama yenu ana taabu huyo. Ah, haya, nafikiri tumeelewana. Sawa eh? Sawa nangu?
Sawa.
Haya.
Huku majanga, mtaani majanga, kila siku najirudia Kikoti na
Baba yenu kashaondoka kwa nje?
Ndio mama, baba kashaondoka.
Mlikuwa mnaongea naye nini? Nake mlikaa kwa utulivu mnamsikiliza huyo baba yenu. Mlikuwa mnaongea naye nini?
Alikuja tu kutusalimia na kutujulia hali. Hatujaongea naye kitu tena yoyote.
Ishka, hebu niambie ukweli.
Mama, ya nini nikuogope?
Wetunu, anachosema dada yako ni cha ukweli? Yaani hata wewe unanificha au kwa sababu kipenzi cha babako wewe? Hmm? Haya, ngoja tuone. Si nyinyi mnanificha, msubirini huyo aje. Atakuja kuniambia kila kitu. Takuwa mmeyabananga.
Huyu mama Hodari wa kukopa ila mgumu kurudisha, mbabaifu analeta.
Kipenzi, vipi ile issue ulimalizana naye yule bosi wako?
Nishamalizana naye muda sana. Unajua yule jamaa anawekaga sifa tu, akiona watoto wazuri kama nyie anakuwa anavimba, lakini hamna issue yoyote pale. Mimi nilijua anataka sifa tu.
Pesa ulimlipa?
Ela wapi, mimi nimetoka pale nikamwambia mimi najua unanidai na hii chombo hii hapa, hii chuma toka umeichukua mimi ndo naimiliki. Kwa hiyo mpaka saizi imefikia stage karibia namaliza mkataba, alafu nakuja kuniwakia kwa vitu vidogo. Umeona, nimemtekenya kanipa funguo.
Haya bana.
Ila sema kaniharibia sana. Unajua ile siku mimi nilitegemea enda mwendo wa show show, alafu dakika za mwisho mizinguo kama ile pale, mshikaji anakuja anavimba kama vile ujue kanikata.
Umeanza.
Naachaje tena, si unajua ndo vitu vyangu. Ehe. Kwa hiyo vipi sasa leo si unyama tunaenda kuruka show show?
Ah, tutaangalia.
Ah, sawa.
Kipenzi, ngoja basi niwe nyumbani, muda umeenda.
Ah, sawa, haina shida. Ishakuwa balaa.
We mama. Mama.
Ani,
Mbona hivyo?
jamani, hivyo nini tena? Yule nani?
Si dereva bodaboda yule, nimetoka naye Kitunda kanishusha pale nikaa nasubiri change.
Mwanangu dereva bodaboda, umekaa naye muda mrefu huo, unasubiri change. Yaani nimetoka kule nimekukuta pale mpaka nafika hapa unasubiria tu change. Mwenyewe umekaa umejiachia. Mama, dereva bodaboda simtaki nyumbani kwangu. Taarifa unayo. Toka kule ni kwangu. Taarifa nimetoka kule ni
Nilitegemea nikuone siku kama ya kesho hapa, lakini nashangaa umekuja leo. Kuna changamoto gani?
Hamna shida yoyote ile bosi, isipokuwa mimi nimekuja kuleta hesabu. Si unajua hizi ni pesa, nahofia kukaa nayo mwisho wa siku nikapata na tatizo nikaitumia, tukazidi kuzozana.
Jackson, siku hizi umebadilika sana, na laiti kama ungekuwa hivyo tangu mwanzo, basi kulikuwa hakuna haja yoyote ya mimi na wewe kugombana. Hivyo ndio jinsi ambavyo inatakiwa. Yeyote anayefanya biashara anategemea kupata faida. Sasa ukiwa unaanza kuleta mambo ya ujanja ujanja, sidhani kama unaweza kufika mbali. Patia hiyo pesa.
Ah,
Natumai utakuwa unaendelea hivi siku zote.
sawa bosi, huo ni wajibu wangu na nimeona bora nijirekebishe na nilete hesabu kwa wakati, maana nakaribia kumaliza mkataba wangu. Sasa tusije tukamaliza vibaya.
Vizuri sana. Sitegemei kama tutakuja kugombana tena kwa sababu ya masuala ya hesabu.
Unaweza ukaenda. Sawa bosi.
Teni TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi.
Karibu sana mama wangu, naona leo umekuja na rafiki yako.
Asante sana baba. Nimefuatisha masharti mlioniambia, inatakiwa nije na watu, kwa nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeamua nimlete ndugu wangu huyu atakayenidhamini, naamini hakuna kitakachoshindikana.
Basi sawa, hamna shida, karibu sana. Lakini nilikwambia katika vigezo na masharti yetu uje na wadhamini wawili, lakini hapa namuona umekuja naye mmoja tu.
Nimejitahidi kutafuta huyo mwingine nimeshindwa baba. Ndio maana nikaamua kumleta ndugu yangu huyu, yeye ndo atakayenidhamini.
Okay, sawa. Sasa mimi nafikiri wewe ulikuwa unahitaji shilingi 500,000, basi kutokana na mdhamini wako ni mmoja, nitakugia shilingi 300,000. Lakini na maswali ambayo mimi nimuulize mdhamini wako. Dada yangu, umejenga au umepanga?
Mimi kakangu pale ninapoishi nimepanga, lakini tunavyokuambia mpaka muda huu niko pale zaidi ya miaka 10. Yaani naishi kama nyumbani kwangu tu, hakuna shida yoyote.
Okay, sawa. Maeneo haya ambayo unaishi au ni mbali na hapo?
Mimi kakangu naishi hapo tu mtaa wa pili, yaani tukitoka hapa mpaka hapo kwangu hata sio mbali.
Sawa sawa. Sasa mama wangu, nakumbuka nilikwambia vigezo na masharti yetu, mpangaji lazima awe na makazi ya kudumu. Sasa bibi hapa anasema yeye sio kwake. Akisema mbona amekaa tu zaidi ya miaka 10. Ikitokea emergency yoyote wewe katika mikopo yangu ukashindwa kurudisha pesa, basi mimi inabidi niwajibike katika kurudisha hizo pesa zako. Sasa ukiondoka na huyu rafiki yako naye ni mpangaji tu, naweza ikafika pale nisimkute. Kwa mimi wangu itakuwa ni matatizo. Kwa mimi ombi langu nilikuwa naliomba uende tu, siwezi kukopesha pesa.
Baba, naomba unisaidie. Umeniambia unanishushia ile hela ndio nitaka.
Ni kweli yeye alikuwa anaomba tu muende.
Alafu kakaangu, yaani mimi pale ninapokaa nishakwambia niko pale kwa muda mrefu. Isitoshe yule mwenye nyumba yangu mikataba yote ya wapangaji wanaoingia wapya mpaka wa zamani yote ninayo mimi. Yaani kila mpangaji anapoingia mimi namsainisha mkataba wake namgea kama unavyotusainisha hapa kwenye pesa. Kwa hiyo hakuna shida, na watu tusaidie, msaidie udugu wangu ana shida mwenzio ya mtoto wake ada ya shule.
Hapana, maana vigezo na masharti ya ofisi yetu wenyewe vinanibana. Siwezi kutoa pesa kumpatia mama. Kwa mimi ombi langu naomba tu muende.
Kamnoko huyu. Una bwata. Natafute tu ofisi nyingine mwenzangu.
Karibuni sana.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha, mbabaifu analeta.
We mtoto wewe, una baraa. Ama kweli we ni fundi, na sikufanya makosa kukuchagua kwa sababu umenipatia kile kitu ambacho moyo wangu unastahili kupewa. Na siku zote ulikuwa unasema kwamba oh Jackson, nikuja kwako utaenjoy sijui nini. Nilikuwa najua ni wimbo tu kama wanavyoimba taarabu, lakini leo Umelithibitisha hilo. Kweli wewe ni fundi. Na kungwi wako laiti ningekuwa namjua basi ningempelekea zawadi. Maana amekufunda kweli kweli yani.
Lakini mpenzi wangu, unakumbuka ile ahadi yako kwamba utanitoa out? Bado hujaitimiza, alafu nakuona upo kimya kweli.
Kipenzi, naanzaje kusahau wakati wewe umenipatia chakula cha akili na akili yangu kwa sasa imetulia kabisa kwa sababu imepata chakula ambacho kinahitaji. Mimi kuna mchongo na usikilizia na suni tu utakaa sawa, na pindi utapokaa sawa na kuahidi nitakupeleka Mlimani City. Hiyo ni kwa ajili ya shopping tu, ukachague nguo yoyote unayoitaka, au unataka abaya? Sema unataka abaya? Ya abaya.
Chochote tu.
Na baada ya hapo nitakupeleka KFC. Hiyo ni kwa ajili ya chakula tu. Tukitoka hapo tutaenda hoteli nzuri, sio ghetto tena, maana pesa ninazotarajia kuzipata ni nyingi.
Ya kweli hayo.
Sasa naanzaje kukuongopea mtoto mzuri kama wewe? Mtu ambaye unajua kunihendo, unanikea, unanipa kila kitu roho inapenda.
Lakini mpenzi, hivi hauna mwanamke mwingine? Maana naona chumba chako kizuri kweli hapa.
Kwa Azizi, wewe ndo nyonga mkali laini. Na kwa ufundi uliokuwa nao, naanzaje kuwa na wanawake wengine wakati huo mtoto mzuri kama wewe hupo? Eh? Tena ni vitu vyangu, vitu ambavyo napenda, na unanipa kile kitu roho inapenda. Wewe pekee ndiye ambaye unajua kuituliza akili yangu na kunipa chakula ambacho moyo wangu unapenda. Kwa hiyo kuwa na amani, sina mwingine zaidi yako. Ila kipenzi, naomba uni promise na naomba nikuulize swali. Niko mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye anakusumbua huko nje?
Hapana, si.
Naomba uni promise kama tutakuwa wenyewe siku zote, hakuna mtu yoyote wala mchawi yoyote ambaye atakuja kuingilia penzi letu.
Ndiyo, nakuahidi.
Basi sawa kama ni kweli, ila jua nakupenda sana.
Majanga huku majanga, mtaani majanga, kila siku najirudia, Kikoti najirudia.
Wenyewe
Karibu.
unanitumbulia macho hiyo vipi?
Hiyo ndo salamu ndugu yangu.
Kwa salamu kwako mali sana eh? Salamu kwako dili, si ndio eh? Sasa kama dili kwako ni wewe, sio kwangu mimi. Kama unaiona salamu kwako ni dili sana, ungeenda barabarani ungesema kituo mpaka kituo, ungekuwa unadai salamu. Nataka hela yangu.
Mi najua rafiki yangu, ungekaa kwanza hapa utulie, tuongee vizuri. Kuna mtu mmoja ananisumbua, ni chefuchefu hatari, namdai hela kila siku, lakini paa hataki kutoa. Ila kuna hela kidogo hapa, kama utajali nikupe nusu, baadaye nikimpata ndakuja kumalizia.
We kijumbe, kijumbe, nimekuita mara ngapi? Nimekuita mara hizo mara mbili. Swala la mtu anakusumbua, amechelewesha hela zake, mimi halinihusu, kwa sababu mimi hela yangu kwako haikulala. Ulikuwa unanipigia sana kelele, nataka hela yangu, nataka hela yangu, unachelewesha. Nikakuletea hela yako kama ulivyotaka. Dada, usinikaushe uzazi, usinikaushe uzazi kijumbe, nataka hela yangu.
Shogangu, sikia nikwambie kitu.
Wewe ni shoga yangu wa kitambo sana, tumetoka mbali. Hii pesa ndogo hii isifanye tukaharibu udugu wetu wa siku nyingi. Mimi na wewe tumetoka mbali, ukumbuke. Huyu mtu ananisumbua na sasa hivi tukimaliza huu mchezo sitaki nimuingize tena. Kwa hiyo naomba unielewe. Mimi na wewe tumetoka mbali, tumecheza mchezo sio leo tu. Hatujaanza sasa hivi. Mimi ninapokuambia nitakupa hela yako, nitakupa hela yako kweli. Wote wameshatoa, ni mmoja tu amebakia. Nikimfuata nitakupa hela yako shoga yangu. Hata jioni wewe njoo.
Sasa hilo ni jukumu lako, sio jukumu langu mimi, na ndio maana ukaitwa dada Kijumbe au mama Kijumbe. Mtu anakusumbua ni yeye, sio mimi. Mimi hizo sio shida zangu, huko nishavuka. Ukiniona tena hapa kwako nimekuja, hii sura umeiona imefata pesa, la sivyo hey, dada nitakutangazia huu mtaa wote utanuka kama choo kibovu. Naondoka.
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda na wewe umpendi. Yani mapenzi yana mambo mengi.
Ah, Jackson, ndugu yangu, maisha umeyapatia, maisha umeyapatia Jackson. Sitaki kuamini kama bodaboda ndio ungeweza kupanga nyumba nzuri kama hii. Unajua nimepata tabu sana mpaka kufika hapa. Nimetoka zangu nimefika mpaka pale ulipokuwa unaishi. Nauliza Jackson, ndugu yangu nimemkuta Jackson hapa hayupo. Ah, anaishi wapi? Ndio kuelekezwa mpaka mimi kufika hapa. Ndugu yangu, mbona nitenga hivyo?
Ni kweli mimi pale nimehama kitambo sana. Unajua ndugu yangu, haya maisha ni kuchagua. Unaweza ukachagua baridi au moto. No. Kwa hiyo mimi nimechagua moto. Najua watu wengi sana wanaogopa moto, japokuwa moto wanasahau ya kuwa huo moto ndio ambao unatuivishia chakula ambacho tunakula na tunafanya tuna survive. Mimi mwanangu, kikweli saizi unachokisema kipo sawa. Maisha ambayo nilikuwa nayaishi kule tofauti na jinsi ambavyo naishi saizi. Yaani saizi naishi maisha fulani hivi naweza kusema nime move on, niko katikati, sio high class sana, ila nipo katikati, kwamba kila ninachokitaka nakipata tena kwa wakati. Na siri ya mafanikio ni ndogo tu. Ukiwa kama kijana mwenzangu, naweza nikakuelekeza kama unaelewa kwamba hapa uko mjini kwa ajili ya kutafuta, unaweza ukapita hizo njia, kwa sababu ni simple tu, haina kafara haina yoyote. Unajua ndugu yangu, mimi nimepata mshangazi
Mshangazi?
na ndio wanaonitunza na kunilea na kunifanya nitoke katika yale maisha ambayo nilikuwa nayaishi kule ya chumba kimoja ambacho hakijapigwa hata plasta, chumba kipo ovyo ovyo, nalala chini. Lakini sasa hizi naishi maisha fulani hivi, naweza kusema ni high class kama unavyoona. Naishi kwenye nyumba kali hapo unavyoona, nishalipiwa miezi 6 hapo, sidaiwi chochote, maji, umeme, kila kitu tusha clear. Umeona? Gypsum kama hizo. Kwa hiyo maisha fulani hivi napata kila kitu ambacho nakitaka kwa wakati.
Yaani unajua kama naanza kukuelewa. Unajua Jackson, hakuna mtu anayependa maisha magumu. Wewe mwenyewe unanijua mimi nilivyokuwa fighter. Maisha ya bodaboda, maisha ya hustle hapa na pale tunapitia. Kwa hiyo mimi nitalifikiria vizuri. Lakini vipi kuhusu maradhi?
Sidati, wewe ni mtoto wa kiume, na kama mtoto wa kiume unatakiwa kupambana, na kama unatakiwa kupambana, basi hautakiwi kuangalia ni changamoto zipi ambazo utazipitia ili kuyafikia malengo yako. Sijui unaelewa? Maradhi ni kitu kidogo sana. Halafu maradhi, hata kama utaenda kwenye maumbao, maradhi kama umepangiwa kuwa nayo utakutana nayo. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia targeti zako ziko vipi. Kwa hiyo mwanangu Sidati, mimi nakushauri wewe tafuta mshangazi, ile ina ni pesa kibao. Yaani kama kazi yako inakuwa mzuri, mwanangu maisha ushatoboa yani. Sasa unakuwa ni mtu wa kuvimba tu mitandaoni, yani fresh yani. Kwa unafikia mimi nyumba kama hii hapa nimepanga, wewe mwenyewe cheki gypsum imeshiba juu nini. Huko ndani hujaingia bado. Ukicheki hilo bedroom mwenyewe utashangaa. Lakini mazingira fresh yani.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi blaza vishaa. Jackson. Eh?
Eh,
Ah, basi ndugu yangu tuko pamoja.
Mimi sasa hivi utanichoka. Nitakuwa kila siku hapa utaniona hapa.
Hapa nyumbani we karibu, mimi siwezi nikakutenga. Si unajua sisi tumetoka mbali sana, toka enzi hizo tunalala kule katika nyumba ambazo hazijapigwa hata plasta, tunalala chini mpaka sasa hizi nimefikia hatua hii, siwezi nikakutenga bwana. Wewe karibu, na ili ufanikiwe, kwa sababu wale wanataka watu fulani wenye muonekano, watanashati, na wewe sifa kama hizo unazo. Kwa hiyo tukiwa karibu hivi ni rahisi sana kupata mtu ambaye na wewe atakusogeza.
Da! Mimi niseme shukrani sana ndugu yangu. Tuko pamoja.
Basi karibu sana pia.
Basi sawa ndugu yangu.
Haina noma.
Jaxi. Umepoa ndugu yangu.
Kama kawa.
Ah, haya bwana. Maisha hatari na nusu.
Dhati. Anataka maisha mazuri alafu wanaogopa maradhi.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ndio umekuja.
Nimeleta huu mzigo nimeambia nilete.
Remote iko wapi?
Huwezi amini. Remote nimeiacha juu ya meza, lakini nitakuletea baadaye.
Uhakika?
Niamini mimi tajiri yangu.
Ulisema unataka shilingi ngapi vile?
50,000 tu tajiri.
Sasa 50 yako hii hapa. Sasa basi, naomba ujitahidi basi na wewe ulete hiyo remote. Sije ukaondoka mazima.
Asante.
Hakikisha au imezidi.
Uzidishe hela wewe. Ni kama mmezaliwa kwenye viwanda.
Basi sawa.
Haya, shukrani, asante sana.
Kwa mwaminifu basi.
Dada, mbona mimi mama simuelewi? Baba katununulia TV tuangalie vipindi, lakini yeye kaenda kupeka huko kwenye mikopo yake.
Sasa mama, kupeleka TV huko kwenye mikopo si kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani madogo madogo na kwa ajili ya kula. Au hiyo TV ndio utaila?
Kwani baba atoage hela? Si kila wiki hapa sisi anatutumia hela za matumizi.
Babako yupo hapa? Unaishi na babako hapa?
Nilitaka nishangae. Tuongee kuhusu mama tena, yeye usimtetee. Hey, baba!
Marahaba, jambo.
Jambo.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo, karibu.
Asante. Ah, mwenzenu yuko wapi?
Yupo ndani. Daishki.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ah, nimekuja wewe kuwachukua. Mmeshajiandaa?
Ndio tushajiandaa, tuko tayari.
Ah, basi kachukueni mizigo yenu.
Lakini baba, ungeenda kwanza na hao.
Mimi nimsubiri mama, maana siwezi kuondoka, mama hayupo.
Hivi ni mnamwelewa huyu?
Toka lini wewe akatolewa baba? Ndivyo alivyo.
Sawa. Wewe unayetaka kubaki na mamako, baki. Nyinyi kajiandae tuondoke. Haya. Wageni kwenye.
Dada, bye.
Majanga mtaani, majanga kila siku najirudia, Kikoti najirudia.
Nimechoka.
Pole.
Asante. Ah, wenzio kwa
Tena nakwambia mama, baba akaja hapa akawachukua, kaondoka nao.
unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia mama, kaja hapa baba kawachukua. Mimi nikamkatalia katu katu. Nikamwambia mpaka ufike ndo nitaondoka.
Hivi yule mzee mimi ananichukuliaje jamani? Anapata wapi ujasiri wa kuja kuchukulia watoto wangu hapa bila kuniambia mwenyewe? Sasa si angeniambia tungekubaliana angeondoka nao. Sasa nisikilize, ninampata huko huko. Shoga yangu bila wale watoto hapa ndani hatuli. Na haya nina madeni ko zinatoka kwa yule yule baba. Sasa naenda kuandisha mtiti huko. Kwa kuna tuna watakusimulia.
Aya, nakuaminia jembe langu. Wafati.
Ngoja niende. Utasikia.
Hili ndio jembe langu nginja nginja kama namuona huko. Baba mbona atakoma leo?
Teni TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae.
Unajua bosi, unajua mimi nina jambo nataka nikuelezee kidogo, kwa sababu nimekaa linanitekenya tekenya kwenye moyo wangu, kwa nikasema acha nikutafute nikwambie, alafu uone jinsi ya kufanya. Je, utafanya fanya vipi? Unajua mimi nasikia uchungu sana kuhusu kijana wako yule ambaye anaendesha ile pikipiki yako. Unajua haifanyii vizuri kile chombo mtaani, yaani yuko rafu, eh? Anaipigiza kwenye mawe, anadumbukia kwenye madimbwi, pikipiki inakuwa chafu wakati pikipiki ni safi mpya, eh? Mimi sipendi bwana. Kwa hiyo nimeona nije nikufikishie bosi wangu. Mfano mzuri kama juzi nimekuta kule kuna baa fulani yuko na wanawake wanne wamemzunguruka anamwaga tu pombe. Sasa mtu kama yule kwa anakuletea hesabu bosi wangu kweli? Mimi nimeona nini nikufikishie ili kile chombo unipe mimi.
Unajua nimekusikiliza, nimekuelewa vizuri unachokimaanisha.
Ndio.
Na hivyo ndio inavyotakiwa. Vijana tunatakiwa tuwe na passion, tuwe na uchu wa mafanikio, tuwe na wivu wa kutaka kufika mbali kimafanikio. Mimi napenda sana, napenda nikimwona mtu anaumia anapomwona mwenzie anafanya upuuzi.
Kama hivyo umesema kwamba wewe pikipiki unaitafuta kwa udi na uvumba ili uweze kuwa nayo, ufanye kazi, ujitengenezee kipato wewe na familia yako. Lakini kuna mtu ana chombo cha kazi lakini anakifanyia mzaha tu, anakichezea. Unajua wivu wa maendeleo sio kurogana, sio kufanya mwenzako arudi nyuma, sio kutaka kumfelisha mwingine ili wewe uwe juu. Wivu wa maendeleo unatakiwa upambane, uwaangalie wale watu ambao wamekuzidi, uwe zaidi ya pale. Huo ndo wivu mzuri wa maendeleo. Lakini cha kusikitika ni kwamba huyo mtu unaomzungumzia hapa, mimi sina baya naye, japokuwa hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu, lakini tumeshazungumza, tumeyamaliza. Sasa Jackson sasa hivi ananiletea hesabu kwa wakati, hana shida yoyote. Yaani mpaka naona kweli kuna upepo mbaya ulimpitia, na wakati mwingine anatoa hadi ya extra kwamba kaka bwana, hii utakunywa soda. Kiukweli ananishangaza sana. Kwa hiyo hata hiko ambacho unachokizungumza sidhani kama kinaweza ikafanya mimi nikosane na yeye, kwa sababu sina baya naye. Sasa sijui labda kama kuna jambo lingine ambalo unakuja nalo hapa nyumbani kwangu nahitaji tuzungumze au ni hilo.
Unajua mimi nilikuwa nataka nije nikupe ushauri tu bosi wangu kwa anayoyafanya kijana wako, lakini kama mko sawa, lakini sio mbaya kwa sababu ukifikiria na mimi kunitafutia pikipiki na mimi nikawa nakuletea hesabu tuko watu wawili, mimi nadhani itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Vizuri, lakini nikwambie kitu tu. Kijana kama wewe, ingekuwa vyema ungewekeza katika kazi, ungewekeza kwenye juhudi za kupambana. Lakini nasikitika kuona unautumia muda wako mwingi kwenda kupeleka umbea kwa mtu ili mwenzio aharibikiwe. Nasikitika kukuona unatumia nguvu nyingi kutaka kumfelisha mwenzio kwa sababu tu ya wivu. Sasa hayo sio maisha. Dume kama wewe hutakiwi kufanya mambo ya ovyo kama hayo. Yaani midevu imekuchachamaa hivi kama fagio, alafu unakaa kazi ya umbea umbea tu. Sikiliza nikwambie, mimi nimeshapata taarifa zako. Wewe ni bodaboda mzuri sana, lakini kwa nini huna chombo mpaka sasa hivi? Ni kutokana na tabia zako. Yaani wewe ukipewa chombo leo, haifiki wiki tayari umeshapata ajali. Kama hujamvunja mtu kiuno, tayari ushamvunja mtu miguu. Wewe mwenyewe unakumbuka ajali ya mwisho uliyoipata, chupu chupu. Sasa unafikiri nani ambaye anaweza akafikiria kukupa chombo wewe? Kwa tabia zako ndo zinazokurudisha nyuma, tabia zako ndo zinakufelisha. Mwisho wa siku unakaa kuwazungumzia watu, kuwalaumu watu, kuwaona watu wabaya, lakini unashindwa kutambua wewe wapi unateleza, wapi unakosea. Rekebisha kwanza tabia yako, alafu utapata chombo kiurahisi sana cha kufanyia kazi, lakini sio kwa hiyo tabia ya kuwapa kazi watu wengine. Unaweza ukaenda.
Lakini
Wewe sitaki unikorofishe, ujue nitakupiga kichwa cha mdomo hutoamini. Mimi na watu wambea ombea tofauti. Hebu tembea bwana. Ovyo. Yaani dume zima midevu imekuchachamaa, unakuja baraka ya umbea umbea. Utakusaidia nini umbea? Shindwa kupambana, kufanya kazi, ujipatie kipato, kaa kuharibia watu. Shenzi kabisa.
Umbea tu, mwanaume umbea tu, mwanamke umbea tu, kazi ya kufanya umbea tu.
Hivi wewe mzee unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje mimi? Mbona unataka kunipanda kichwani? Watoto wangu wako wapi? Aliyekuruhusu kuchukua watoto wangu ni nani? Umepata wapi hiyo idhini ya kuchukua watoto wangu? Leo hii wamekuwa wazuri eh? Kwa sababu wameshakuwa wakubwa. Huyu kinyago wako anataka kuwatuma watoto wangu.
Baba ukome, nataka watoto wangu. Umemtuma mumeo, watoto wangu mimi waje kuwa wafanyakazi hapa. Bibi umenoa. Watoto wangu sio maosigeri. Umesikia? Pambana na mumeo, umenisikia? Nataka watoto wangu Mzee Kikoti, sija kuchekesha hapa. Nataka watoto wangu. Tunu! Tunu! Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi wewe Tunu, leo hii umemwona thamani babako, si ndio? Yaani alipokuja tu nyumbani mamako baba yake nakuja huku. Hivi amuoni ninapopata shida? Amuoni ninapoteseka kwa ajili yenu? Leo hii ndio mnamuona wa maana yule, si ndio eh? Sasa nisikilize. Leo hii umebeba mabegi umekuja hapa. Wakati mwingine nitawavunja. Totoke!
Hivi mama nataka nifanye jambo lipi?
Lakini unajua nikwambie kitu mume wangu, mimi hili nilitarajia, kwa sababu yule mama hawezi kukubali kukaa mbali na watoto wake. Lakini kwa vile mume wangu uliongea, mimi nikaona nikusapoti.
Unajua yule ana malengo yake. Haya, kamchukua huyo mdogo. Huyo mwingine
Hata huyu pia atakuja kumfuata.
najua kaondoka nayo kwa sababu anajua kabisa yule ndio daraja lake la mimi kutoa pesa kwake. Kwamba Tunu akiongea chochote nitatuma hela kwa haraka.
Yaani nyumba yangu imekuwa ya makelele sana.
Basi tutajua cha kufanya.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu. Chochote utakachoamua kwangu mimi ni sawa.
Huku majanga, mtaani majanga, kila.
Hii hapa.
Samahani dada. Unaitwa nani?
Naitwa Haili.
Wow. Jina zuri kama wewe mwenyewe unavyosema.
Asante.
Nilikuwa naomba kama hutojali unisaidie namba yako ya simu, kwa sababu ukitaka kutoka unipigie. Hii hapa, chukua na kupeleka na.
Namba ya simu. Jina nani?
Naitwa Jax Chata.
Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama.
Mke wako nimemkuta?
Mke wangu yupo. Kwema lakini?
Kwema, ila na shida naye. Unanipeleka wapi? Na shida na wewe. Nini sasa wewe unanivuta? Muone. Wewe. Unajisaulisha eti? Siku ya ngapi sasa hujaniletea pesa yangu?
Kwani ukiongea taratibu ndio kwa sikusikii? Eh?
Nisikize nikwambie dada yangu. Mimi hapa katikati mambo yangu tu yalikuwa mengi, lakini nikasema ngoja nijitafute tafute hata siku mbili tatu au wiki hii moja. Kwa hapa napokuomba chonde chonde, shoga yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Wewe dada wewe, we dada wewe, umezidi. Kama nikukuvumilia nimevumilia, imetosha, nimefika mwisho. Watu wote wamerudisha pesa yangu, wewe tu una shida gani dada?
Basi nakuomba nisikilize dada yangu, nakuomba mimi, naomba hii mara ya mwisho. Mimi kama sijakuja kukulipa hela yako, mimi nisipokuja tena tilipu hii, haki ya Mungu, njoo nifanyie chochote hapa nyumbani kwangu, lakini nakuhakikishia mimi, wewe leo nenda, ila mimi nakwambia hapa kwangu nitakuja mwenyewe nyumbani kwako na kuletea lako keshi kama ulivyonikabidhi.
Hey,
Nakuomba shoga yangu, nenda, utanizalilisha mwanzo wangu leo yupo.
wewe yupo tena, nilitaka gundue pale pale. Bahati yako umenivuta, nilitaka nikuumbue mbele ya mume wako. Sasa basi naondoka, nakupa wiki hiyo, nikirudi dada nabeba vitu vyote tena mbele ya mume wako, ndo utanijua mimi Tifa kweli au la. Ole wako sasa.
Huku majanga, mtaani majanga.
Mbona ule?
Basi naomba uanze wewe kula alafu tufuate.
Hapana.
Sipendi.
Mimi kunifanya kama mtoto sasa.
Hapana, mimi sipendi. Si unajua ukiwa unataka jambo lako wewe unalazimisha mpaka nalifanya. Na mimi leo nataka ule. Au sio mtoto, ngoja nikubadilishe. Wow. Kula. Mimi. Asante mami.
Unapendeza.
Asante sana. Lakini ni kazi yako hii. Pasipo wewe unafikia ni nani ambaye angeweza kufanya haya yote? Nashukuru sana.
Yaani wewe muongo? Hapana jamani. Uniambia hao majirani zako hawajaiona nguo kama hiyo.
Mimi siwezi kukuongopea. Kwako nitakuwa mkweli daima. Kwa hiyo kuhusu uongo weka no.
Nafurahi kukuona. Nikiwa na wewe huwa na enjoy sana. Niseme
Sema, ndio maana tuko sehemu kama hii kwa ajili ya.
mimi natamani kuzaa na wewe.
Unajua nini mama? Mimi sina hata mtoto mmoja. Na kama umefikiria jambo zuri kama hilo, kwa nini mimi nipinge wakati huo muonekano wangu, kila kitu ambacho nakifanya kwa sasa, wewe ndo unagharamikia. Mimi niko tayari, wewe tunachotaka it is okay.
Kweli?
Yeah. Kula basi.
Mimi napenda kama hivi, sipendagi tomato ni. Napenda vikapu kama hivi.
Unajua hizi karoti hizi kachumbari ni nzuri, lakini sema usipendelee sana kwa sababu kitaalamu wanasema inasababisha minyoo.
Kweli?
Mm. Mm. Unajua wewe unaninyanyasa wewe. Unanidekeza sana yani mpaka nakuwa kama mtoto.
Hamna bana.
Mama, kiukweli nashukuru sana kwa kuninunulia shati zuri kama hii. Hakika nimependeza sana. Hata mimi mwenyewe pasipo kusifiwa nimeona kiukweli nimependeza. Lakini nahitaji nikuombe kitu. Mimi naomba unipe pesa.
Nahitaji nimlipe bosi wangu pesa ya wiki zima ili asinisumbue. Na pale nyumbani mimi na 30,000 tu. Nahitaji niongezee 40,000 ili nimkabidhi pesa yake.
Basi usijali mpenzi wangu, wala hilo lisikuumize kichwa kabisa.
Yeah.
Si unaniaminia? Basi mimi nitakupa hiyo hela. Basi usijali mpenzi. Yaani mpaka umesababisha mimi niache kula jamani.
Hmm?
Mambo gani haya?
Ah,
Shika hizi hela.
unajua pesa ina thamani yake, kwa hiyo lazima iheshimike.
Shika hii. Alafu ile uliokuwa nayo wewe kwa ajili ya matumizi yako mengine.
Yeah.
Ila hii shilingi 70,000 utampelekea Lucy.
Umeamua kunipa yote,
Kabisa. Sitaki ukonde mimi. Sitaki mtu akuuzi mpenzi wangu. Nataka muda wote uwe happy.
au sio?
Sina shida ndogo ndogo.
Nakubali mama. Alafu hivi ni lini tutakutana tena ili tufanye yale mambo yetu? Mwenzio nimemisi.
Wewe tu kipenzi changu. Mbona mimi nina muda wote tu. Muda wote ukinihitaji mimi nipo. Lakini pia mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikuombe. Nataka nikupeleke nyumbani kwangu, nikakutambulisha watoto wangu kwamba wewe ndo baba yao, wewe ndo baba mjengo. Sasa nimechoka kuibaiba, huwa vinogi.
Wewe tena. Mimi nadhani hilo ni jambo zuri, na upande wangu mimi siwezi nikapinga. Kama nilivyokuambia hapo awali, kila neno utakalolizungumza kwangu ni it is okay. Kwa hiyo ni wewe tu, pindi utapokuwa tayari, basi mimi niko tayari.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ehe, mguu hapa huu unavyouona, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nataka hela yangu, nimechoka tangia jana nasubiri, hujaniletea. Mimi nina kazi za kufanya bwana, nataka hela yangu.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Mimi hapa unaponiona hapa namfuata huyo mama. Huyo mama ameshakuwa kikwazo, sio wewe tu unayedai hiyo hela. Wapo watu karibia watu watatu hawajawalipa hela.
He?
Yaani hapa ndo namfuata, nimetoka kumpigia simu.
He. Mama gani anaitwa nani huyo mama? Nataka kumjua mama anaitwa nani?
Si huyu Bitausi?
Bitausi eh?
Hivi unavyoniona nilikuwa naenda kwake kukuchukulia hiyo pesa yako.
Twende wote, twende wote.
Maana nishachoka kumfuata kila siku.
Yaani nakwambia hivi, mguu wangu, mguu wako. Huko huko mbele mbele yake kwake mimi nataka kufika, nataka nifike hadi nyumbani kwake huyo bibi. Nataka twende.
Sawa, twende.
Twende wewe, si unapajua?
Twende.
Nataka mpaka nyumbani kwake, yaani sielewi sieleweki.
Yani TAFURANI
Manung'uniko tu, sio ule.
Ni mama miogo yenyewe mibaya hiyo.
Mwanangu, kama unaona migogo mibaya, kuna wenzio wanatafuta hii riziki wanakosa mwanangu. Nyie shukuruni Mungu mmepata riziki, semeni alhamdulillah.
Anavyoongea kama ana hela vile.
Kama na hela sitakanunue.
Ni mama.
Yaani hapo patachimbika. Wanapochukua hela zangu wanapokula. Mimi nachuma kwa mpera. Nachuma kwa mpera.
Mama yenu tumemkuta?
Ah, ndo watoto wake hawa.
Ndio.
Wewe mama umetununia.
Karibuni.
Asante. Mama yenu yupo?
Kaenda kazini.
Ah, kumbe ana kazi eh? Mbona hela yangu hanipi? Kwa nini hataki kunilipa hela yangu? Alafu nyewe mmekaa tu hapa mnakula tu mnakula. Mimi mwenyewe nina njaa sijala. Eh? Mnafikiri mimi nimeshiba? Mimi mwenyewe nina njaa sijala vile vile. Alafu nyewe mnakaa mnakula tu hapa, mama yenu hataki kunipa hela yangu. Kwa sababu gani? Nataka hela yangu, mwambieni mama yenu.
Sasa sikizeni niwaambieni. Mama yenu akirudi, mwambie huu mguu nimechoka kufuatilia kila siku hela za watu. Kila siku mimi nadaiwa hela za watu, yeye hataki kulipa. Watu wote wamelima kasoro yeye tu. Mimi naonekana mimi nimekula hela za watu, aliyekula mtu mwingine. Umwambie hivi, kama anataka kula hela za watu, yeye kulipa hela za watu hawezi, asichukuage hela za watu. Nimechoka kufuatilia hizo pesa za watu kila siku. Nikirudi tena huu mguu wangu hapa nikute hela za watu. Sitaki lawama na yeye. Mtaa mzima huu Bibi Tausi. Bitausi, Bitausi kitu gani? Mwambie hela za watu nizikute. Sitaki kabisa mambo hayo.
Nikirudi tena hapa ama zake ama zangu. Tena mumwambie mama yenu, wala yenu nirudi tena. Twende.
Unakuwa na tabia mbaya ovyo. Nyie mshakuwa kubwa, mwambieni mama yenu mshauri ache tabia hizo.
Mama yenu mwambie nimekuja sina masiara, nikija hapa naitaka hela yangu.
Nyie wapi? Twende shoga yangu nyumbani kwanza, si hapo tutarudi.
Ole wenu, nirudi kwa mama.
Ila mama, unajua unatuaibisha.
Kwani mimi napenda sasa? Ni yule hela yake ya yule dada yule wa mchezo anadai majina haya matatu sijapeleka, lakini namkusanyia hela yake nampelekea. Nilijua tu ataniumbua. Ala shida yule, ningekaa hapa ningezalilika. Imani kaingia zangu ndani sana. Nakuja nivunje miguu.
Na utavunja kweli, maana ulivyoinuka hapa. Hey.
Haya, tulieni wanangu.
Sina hata mia.
Sasa ule naeka ule. Hamtaki mmesusa.
Mimi miogo yenyewe sijaipenda.
Dada ndani ya chips zimekauka kidogo na kachupa na vikoko vikoka.
Hapo sawa, lakini miogo si.
Huyu hapa.
Toka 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 nje.
Pia dada, tumekuja na haya mawili. Tumepata pesa zetu au vitu? Si unanielewa?
Yaani unatunyali. Unatuangalia juu mpaka chini. Sisi tunakudai hapo unatunyali. Tunataka hela zetu mama, tunataka hela. Sio unatunyali hapa.
Tumepata pesa. Si unatuelewa vizuri? Tumepata pesa, tumepata vitu. Chagua moja.
Yaani tunataka hela. Ukifanya masiara tuondoka hadi na nywele zako hizi. Hey.
Pia hatuna muda kupoteza.
Hey.
Dada nadharau wewe mtoto.
Chukua. Sitaki hapa mtoto. Utatoka, utatoka. Utoki vipi? Yaani tunakudai hapo na utoki, utoki wakati unakopa, wakati unakula hela, unakaza kubadilisha vijora. Muangalie kwanza. Ndio tunaondoka navyo. Unavyochukua hela. Unaona
Wewe unajua hii ndio hasa bwana.
Beba beba beba. Hivi wewe ulikuwa unatunyala sisi tumekuja kama siara. Leo tumekufungia kazi dada. Yaani leo kazi. Fanyeni
Twende dada, beba, mbona maelezo mengi?
Vipi, mbona mnatoa vitu vyangu nje?
Muulize mkeo. Muulize mke wako.
We mwambie mume wako unadaiwa.
Afu wewe.
Mimi huyo, mimi. Mwangalie mashavu yake hapa karabaa vile.
Mke wangu, ina maana umekopa tena?
Kumbe usemaje?
Unataka hela.
Okay, mnamdai shilingi ngapi?
150,000.
Sawa, mimi naelewa. Kwanza kabisa naombeni mnisamehe. Na kuhusu hilo deni, mimi nitalibeba. Kwa leo nitawapeni kiasi kidogo nilichokuwa nacho.
Shilingi ngapi?
Leo hii mara ya pili.
Naelewa. Lakini baada ya wiki ijayo nitamaliza deni lote.
Wiki? Wiki. 1 2 3 4 5 6 7. Siku 7.
Mume wangu, lakini ungewagea hata mwezi mmoja.
We, mwezi. Mwezi. Hey. Shilingi ngapi hiyo?
30,000. Bado 120,000.
120,000.
Hii kwa heshima yako kaka. Kazoea huyu.
Kwa heshima yako.
Twende Kwani si mshape lakini usimuondoke.
leo huyu.
Tunaondoka dada, tunaondoka. Punguza jaziba, baadaye deni kulipa.
Tutarudi siku 7.
Punguza jaziba ndugu wangu, tunaenda. Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Pambana na hali yako. Angalia ndoa. Angalia ndoa.
Basi beba nisaidie kuingiza.
Mke wangu, njoo kwanza. Nuru, mke wangu.
Ade.
Hivi lini utaacha hii tabia? Ina maana unapenda hivi tunavyofezeka? Sasa maisha haya mpaka lini mke wangu? Mara ya kwanza ulichukua TV ukapeleka kausha damu, nimeenda nikaikomboa na ukaniahidi kwamba hii tabia umeacha, lakini leo unafanya yale yale. Hivi nitakuwa nikiongea kitu kimoja mpaka lini mke wangu?
Lakini mume wangu, mimi kusema ukweli kabisa niliacha kukopa. Hata hii hela yenyewe unakuja kudai huu mkopo wa zamani kama nini umepita. Mimi mbona niliacha kukopa mume wangu, haki ya Mungu, ni hata sikopi mwanzo siku hizi.
Okay. Unachukua mikopo kila siku, wewe ni mtu wa kuchukua mikopo, lakini mbona sijawahi kuziona hizo pesa ndani? Wewe unapeleka wapi hizo pesa?
Wewe sijakupa 15,000 wewe mkopo uliopita au wa juzi? Sijakugea wewe. Nimekupa 15,000 ndio iliobakia katika bajeti yangu mimi, nimekupa mume wangu wewe jamani.
No. Hivi unajua kama unaniaibisha? Najitahidi humu ndani unakula kwa wakati. Nini ambacho unataka mimi nashindwa kukupa? Mbona unapenda kujihangaisha hivyo? Unataka nikipita huko ninyoshee vidole? Ni maisha gani haya ambayo unaishi?
Mume wangu, mimi naomba unisamehe, nakuomba, naomba unisamehe. Mimi hapa nakuahidi haki ya Mungu, na mchanga huu hapa mara mimi sikopi tena. Mimi nikija kukopa tena mume wangu, hata kuniacha uniache, hata kunifukuza humo ndani wako nifukuze. Alafu unajua hata mwenyewe najishangaa eh. Mimi kila nikisema nisikope najikuta tu nakopa. Kila nikisema niache kukopa mimi mume wangu hapendi, mimi nakopa. Sijui una kidudu. Kila nikikikataa iko kidudu lazima kije. Hapo kikataa kinanisogelea. Mimi wangu nisamehe, mimi sikopi tena, haki ya Mungu mimi nakwambia mume wangu, sikopi, Mungu shahidi.
Mara kwanza ulisema hivyo hivyo Nuru. Hii mara ya pili sasa.
Hii ya mwisho.
Badilika mke wangu. Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda. Okay. Turudishe vitu ndani.
Mama umerudi?
Mama umechelewa hivyo leo.
Ah, mwanangu acha tu. Feri ya kushikiki. Yaani kupata tu hawa. Nashukuru Mungu. Kuna upepo huko, hakuna samaki wala hakuna dagaa. Ehe, vipi huko jikoni?
Yaani shogangu nakwambia nahangaika huko jikoni, kuni zimeloana haziwaki.
Haya, pambana na hizo kuni, mimi njaa inaniuma.
Haya. Sawa. Mama,
Nini?
nakupenda.
Nyoko.
Ah, Bitausi.
Oh, karibu.
Pia shikamoo.
Marhaba, kwema?
Ah, kwema. Naona upo kwenye sekta yako hapa ya samaki watamu.
Nipo napigwa vumbi barabarani hapa, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unajua mama, kila mtu anasifia samaki wako, na kuanzia hapo mpaka kule kuna vibanda sita, lakini watu wanatoka kule wanakuja kununua samaki hapa. Hivi kuna siri gani kati ya samaki?
We Samiri, acha ugaigai jamani. Ah, samaki zaidi ya kuosha vizuri kutoka shombo tu, lakini siwaeki kitu chochote, basi waja mna maneno. Hamna hata kitu kwa nayo samaki.
Ah, sawa. Mimi nimekuja kuchukua fungu hapa.
Mafungu mangapi?
Moja tu, ila si vibaya kaniongeza na lingine baada ya kuletea 1000 yako.
Wewe nakujua wewe. Hapa umekuja leo sikuoni tena. Sikuoni tena hapa Samiri, nimekuona leo.
Hamna bwana.
Eh, nakujua wewe. Nikuwekee pilipili?
Eh, pilipili weka. Uifunge, ifunge.
Ah, mifuko imenishia.
Sasa itakuwaje?
Kale hivyo hivyo kuna vidonda vya tumbo ndugu yangu.
Ah, basi sawa, hakuna shida. Acha mimi nikuache bwana. Alafu jioni nitarudi hapa. Uje unipe siri ya mafanikio na kwa nini una samaki watamu kila mtu anataka kwa Bitausi samaki.
Samiri, nimekwambia hamna kitu chochote. Samaki wangu kuwaosha tu. Hebu nendaga ugali unapoa huko.
We mama wewe, ili jiji ujue. Mama, ili jiji ujue. Shauri yako.
Ah, Samiri ana maneno kama mama yake mzazi. Ah, hatari jamani, wateja wote wakiwa kama yeye si balaa hili.
Ah, oh, ah.
Jamani, jambo letu lile lile ndo lipo lele lele la mkopo. Milioni hizo milioni 2 tu zilizotoka sasa hivi, na milioni 2 hizi tunagawana pasu kwa pasu. Mupo? Ai wewe, mimi nina shida na 900,000 tu. Ukinipa 900,000 mambo yangu yote yatakuwa yameisha. Na tena nataka niwape habari mpya. Nimelipata danga langu hilo, linanipa mipesa mama, linanipa mihela. Hey, marejesho nitayarejesha hapa kama sina akili nzuri, na mtanipa mkopo mwingine wenyewe bila kutaka.
Hey, mbona mlokole?
Na bado hamjasema mpaka mseme.
Nisikilizeni niwaambieni, mkopo ulioisha mlichukua hela nyingi nyinyi, sisi tulichukua kidogo. Sasa kwenye mkopo huu mpya mimi 700,000, udugu wangu mimi 800,000, inayobaki mtagawana nyinyi, haijalishi mna shida hamna shida. Mpo?
Bitausi we mbambamba, tatizo lako Bitausi mbambamba. Tushakulipia marejesho mangapi wewe? Marejesho mangapi tumekulipia Bitausi?
Wewe tena naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa umakini eh. Unakumbuka wiki ya mwisho marejesho haya matatu ulitusumbua kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hapa kuna mtu ambaye alipia mkopo wake hapa. Hapa kila mtu kalipia mkopo. Nasema hivi, nataka 800,000 mwenyewe kama nyoka. Msilete habari zenu hapa. Nyewe vipi? Ha? Kwanza nang'ang'ania zola za kwako.
Wewe zako.
Wewe Baba yako zile hela za baba yako nakuuliza.
Ai, wewe mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti tunayekutegemea hapa. Wewe ndio umeshika roho za watu wote hawa wanaotaka mihela, waloa mihela tena, wakiiona macho inawatoka eh? Wewe ndio utaamua nani umpe hela na nani umuache. Angalia yule ambaye anarejesha marejesho kwa wakati, ndio unatakiwa umpe pesa.
Nisikilize wewe Angolile, usinikalie konekoo tena bibi, unitue uniache hapa. Kila mtu ana shida zake, hakuna anayemlipia mwenzie hela yake. Ulilipa, tulilipa. Uniache 700,000 zangu, 800,000 udugu wangu, nimemaliza. Zuu, nisikilize nikwambie, hii hela mimi nataka 700,000, udugu wangu 800,000. Nimemaliza, siongei tena Zuu.
Aya, sawa, tutaenda kuichukua hiyo hela, tutagawana mnavyotaka nyinyi.
Sasa je, ai sura kupalama shida unazitaka hela unazitaka basi aka ekaika.
Hayo ndo maneno tulicheka mashoga.
Huyu mama hodari wa kukopa.
Hey, wala nimekutana na wewe hapo Nuru.
Yaani nataka nikupe kabisa yale ya Bitausi, maana wewe unajiita pacha wa Bitausi. Yaani wewe ndo pacha kutoka Bitausi wewe. Bitausi wewe nakuona tu unavyojipelemba pelemba. Haumjui Bitausi vizuri. Sasa nakupa yale ya Bitausi yaliyokuwa nayo yale. Umenielewa vizuri? Wewe nitumbulie macho yako hivyo hivyo. Nataka nikueleweshe tena, nakupenda. Ukiona mtu anakwambia ukweli ujue anakupenda. Nisikilize Nuru. Bitausi kwanza ana tabia za ajabu katika hiki kitaa. Sijawahi ona mtu mwenye tabia za ajabu kama Bitausi. Sio kama nakugombanisha naye usielewane naye. Nakupa tu ukweli. Ukikukaa kichwani wewe, usipokukaa kichwani wewe. Cha kwanza, Bitausi kwenye pesa ni mtu ambaye yuko tofauti. Wewe na hivyo vihela vyako ulivyovikopa vile, atakupelemba viishe pia, urafiki umeisha. Cha pili, Bitausi kwenye mapenzi, mwezi wao ni hasara. Mtoto hata yani ili tu awe hajamzaa yeye anapita naye. Upo. Sasa wewe jipelembe na Bitausi takula kwako.
Hivi Zuu, kuna kingine kilichokufanya unisimamishe hapa au ni hayo ya kuhusu Tausi mnyama?
Sina hata mengine.
Kwani wewe na Mlokole mna kitu gani na mimi? Maana wewe na Mlokole hamuishi kunifuatilia. Tokea mmeniona nipo karibu na Bibi Tausi, tuko bampa tu bampa, maneno hayawaishi. Kutwa kucha, chawa, kunguni, kiroboto, niachieni hata kama nikiwa tembo. Niachieni Bibi Tausi wa kwangu na nitatamba naye na niko naye. Alafu kingine, Zuu, labda nikukumbushe tu, watoto wa mjini wanakuambia hivi, kama unaweza mtie kamba mumeo umfungie. Ukitamaki chini kachimbwa mumeo naye mie. Upo dada? Kwa hiyo kama Bibi Tausi atatoka na wakwangu, na mimi nitaruka na wakwake. Wote tunarukiana, tutakutana wote tuko juu juu. Upo? Hebu nipishe mimi.
Ngoja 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 ngoja. Mbona upo moto sana? Nuru, nakwambiaje? Huyo Bitausi huyo unayejigamba naye utakuja kuongea na mti mmoja baada ya mwingine, sawa eh? Nuru, nisikilize ndugu yangu, nakupa ushauri huu na nakupa neno hili. Wewe mwenyewe utakuja kumtafuta Dazuu alipo, uje kuniambia hey, Dazuu, ili yale mambo ni kweli. Shoga, kalia kinu mtama ukozee.
Kwani watu mtaona nini na nini? Sasa wajua niko na Bibi Tausi natamba naye, hawalishi kunisakama. Nasemaje? Bibi Tausi wa kwangu na atabaki kwa wa kwangu. Kama Bibi Tausi mnyama na mimi Nuru Kunguru, tutarukana angani, tutakutana kwenye sango.
Hello?
Hello.
Ya, mambo vipi?
Poa, samahani, naongea na nani? Maana namba nyingine.
Mi naitwa Jax Chata. Ni yule bodaboda ambaye nilikuleta juzi kati hapo kwenu na ulinipatia namba yako.
Ah, okay, sawa, nishakumbuka. Niambie.
Oh, wow. Nashukuru kwa kunikumbuka. Leo niko free na kwa sababu niko free nilikuwa naomba kama hutojali, nilikuwa naomba unitembelee, nina mazungumzo ya muhimu sana na wewe.
Ah, kumbe upo free. Kwa hiyo hujaingia kazini?
Nimempa mtu tu adaiwaka kwa sababu hata hivyo nilikuwa sijisikii vizuri, kwa hiyo bodaboda nimempatia mtu adaiwaka. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kama itakupendeza tuonane, ni muhimu.
Okay, sawa, kuna kazi namalizia. Ila nikimaliza nitakucheki.
Okay, asante kwa muda wako.
Okay, sawa.